Tumaini kwa ajili yako uliyechoka na kusumbuka.
Yupo awezaye beba mzigo wako na kukuweka huru. Ajua shida zako, sumbuko lako, kuomba kwako akusikia. Leta mzigo wako kwake sasa, akutue akupumzishe. Akutue akupumzishe. Oh, ndugu, sisite.
Asema njoni kwangu ninyi nyote mliochoka na kusumbuka, yule ajaye kwangu kamwe sitamtupa, yeye ni wangu nampenda.
Takuwa Mungu kwake, kwangu mwana, hivi ndivyo asema Bwana. Leta mzigo wako kwake sasa, akutue akupumzishe. Akutue akupumzishe. Oh, ndugu, sisite.
Ajua shida zako mpendwa. Anajua shida ya wanafunzi, anajua shida ya kila mmoja. Kwa hiyo leta mzigo kwa Yesu. Kila mmoja na leta mizigo yako kwa Yesu. Usisite.
Oh, ndugu, leta mzigo wako kwake sasa, akutue akupumzishe. Akutue akupumzishe.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu lile la kwanza. Neno la Bwana linasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina raha katika hiyo. Somo langu asubuhi ya leo nimelipa kichwa kinachosema kumkumbuka Mungu wakati wa ujana. Nikajaribu kuangalia neno ujana ni nini. Ujana nikagundua baadhi ya wataalamu wanatafsiri kama masaa ya mchana. Ujana umetafsiriwa na baadhi ya wataalamu kama wakati mtu anapokuwa na nguvu. Ujana ni wakati, na wakati kwa kawaida huwa unapita. Bwana anaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, maana yake anasema mkumbuke muumba wako wakati wa masaa ya ujana, Wakati wa siku za ujana. Hivi ujana ni nini? Wakati wa ujana kuna mambo gani? Dangu hautoshi kwa wakati wako, utasoma Biblia inasema wazi ya kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Ujana ni wakati ambapo mtu ana nguvu. Bwana anataka tuweze kumkumbuka wakati tuna nguvu. Unapokuwa kijana unaweza ukafanya lolote ambalo unataka kulifanya. Bwana anasema mkumbuke muumba wako siku za nini? Za ujana wako. Ujana ni kipindi ambacho mtu ana uwezo wa kufikiri vizuri kwa kiwango cha juu. Anaweza akafikiri na kudadavua mambo kwa kiwango cha juu. Kipindi cha ujana ndio kipindi ambacho mtu anaweza akafanya biashara, anaweza akasoma, anaweza akafanya kilimo. Wakati wa ujana ndio wakati wa kutafuta, ndio wakati wa kuwekeza, ndio wakati wa kutengeneza uzee wako. Wakati wa nini? Wa ujana. Bwana asema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kuna maneno yamekuwa yakisemwa mara nyingi ya kwamba wakati unapokuwa mwanafunzi kuna baadhi ya mambo ukifanya sio dhambi kwa sababu ni mwanafunzi. Bwana anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana. Yaani maana yake ni kwamba wewe unapokuwa form 1, form 2, form 3, form 4 katika masomo yako mkumbuke muumba wako. Katika mipango yako mkumbuke muumba wako. Yaani unapokuwa hapa shuleni mkumbuke muumba wako. Yaani katika kila kitu Yesu aonekane. Maadili yako yaonyeshe ya kwamba wewe unamfahamu Bwana, na katika maisha yako ya ujana unamkumbuka. Unamkumbukaje? Kwa kuyafanya mapenzi yake na kukataa kuyafanya yasiyo mapenzi yake. Asubuhi ya leo Bwana tusaidie. Kuna walimu hapa vijana, kuna walimu wengine hapa ni wazee. Mchungaji mmoja alisema, mzee sasa hivi kuna mtu unaweza ukajiuliza ukitafuta historia yake kipindi akiwa mzee, ukimwangalia unaona kama vile mbona sasa hazalishi, mbona sasa hayuko productive. Huenda ni kwa sababu ya nini? Ya uzee. Lakini unapomulika na kufuatilia historia ya maisha yake alipokuwa kijana, ukipeleleza alikuwa hivyo hivyo. Bwana anasema mkumbuke muumba wako siku za nini? Kabla haujaja wakati ambapo utasema siwezi. Niwatie moyo watumishi wenzangu, wakati bado tuna nguvu, tufanye kazi. Tufanye kazi. Na kazi ambayo Bwana ametupatia katika shule ya Kitungwa ni malezi ya hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Ni malezi ya hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwalee kama watoto wetu. Kwa nini wameumbwa kwa mfano wa nani? Mtu mmoja alisema ya kwamba namna ya kumtriti mwanafunzi, mtriti kama ambavyo mtoto wako angalikosea ungemtendea. Huko ndiko kumkumbuka muumba wakati wa nini? Kama angekuwa ni mtoto wako amekosa hivyo alivyokosa huyu mwanafunzi, ungefanyaje? Lakini kumkumbuka muumba ni pamoja na wanafunzi kubehave according to the Bible, according to the 10 Commandment. Na zimeandikwa pale nje, ziko hapa pia. Shule yetu imebarikiwa, kila ukitembea hivi neno la Mungu. Madarasani neno la nani?
la Mungu. Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Tunapokwenda madarasani na form 4 wanapokwenda kwa mitihani, Bwana atubariki. Nimwalike Pastor Tilumanya aje atuletee ombi. Akiwaombea form 4 wanapoendelea na mitihani iliyoanza wiki iliyopita, Bwana awakumbushe yale yote ambayo walifundishwa, lakini pia na madarasa mengine katika masomo. Karibu Pastor.
Tufumbe macho yetu tunapokwenda kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunapenda kukutukuza sana ndani ya mioyo yetu. Peke yako umestahili kutukuzwa, Mungu wetu, muumbaji wetu na mwokoaji wetu. Tunapenda kushukuru kwa ajili ya neno lako zuri ambalo mtumishi wako Mchungaji Kikiwa ametuletea asubuhi ya leo. Tukukumbuke wakati tungali na nguvu. Tusamehe pale tulipopungua, Mungu wetu, katika kukukumbuka. Na kwa sababu umetukumbusha siku ya leo, Mungu wetu, wewe ndio umetupatia nguvu hizi tulizo nazo. Tunakuahidi kukurudishia, Mungu wetu, kukurudishia kwa kukutumikia, Mungu wetu, na wanafunzi kukurudishia kwa kusoma kwa bidii, Mungu wetu, kukurudishia kwa kukuheshimu wewe, Mungu wa mbinguni. Tubehave mbele zako tulio walimu na wanafunzi na mbele za watu. Hili neno ni kubwa na zito ndani ya mioyo yetu, tunalipokea Mungu wetu. Tupatie Roho wako Mtakatifu atutie nguvu. Tutie Roho wako Mtakatifu atukumbushe maneno yako tunayojifunza kila siku. Maana wewe Yesu uliahidi kwamba atakuja huyo Roho atakayewakumbusha habari ya mafundisho. Tusaidie Mungu wetu kufundishika na Roho Mtakatifu katika maisha haya, ili tuwe watu bora katika maisha ya Mungu wetu. Tunao wanafunzi form 4 wanaokwenda kufanya mitihani yao ya kitanchira. Mungu wetu, endelea kuwa pamoja nao. Roho wako Mtakatifu awakumbushe yale waliojifunza, wakaweze kuyaandika vyema Mungu wetu, na wakaweze kufaulu sana, hasa siku ya leo masomo ambayo watakutana nayo Mungu wetu. Tunaweka na wanafunzi wengine wote ambao wataingia madarasani kujifunza masomo mbalimbali pamoja na walimu. Mungu wetu, tutie nguvu na maarifa katika kuwafundisha, na wao wapatie roho ya kupokea kile tutakao wafundisha Mungu wetu. Tunakuomba kwamba malaika zako waendelee kutuhudumia mahali hapa Mungu wetu. Wewe unaweza kufanya mambo ya makubwa kuliko tunayoomba kwako, kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu, ukatutendea hayo Mungu wetu. Tumeomba hivi kwa imani katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.